Msaada kwetu. Baba, ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mwamba imara? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani Bwana? Wa mfano wako hajawahi kutokea, aulinganishwe, aufananishwe. Umetuficha, umetutetea, umetuuisha, umetupambania. Mungu ni asante, asante kwa ajili ya nyumba hii, asante kwa ajili ya watu hawa, asante, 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 asante Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza. Baba ni asante, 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 asante kwa ajili ya kazi zao, asante kwa ajili ya biashara zao, asante kwa ajili ya watoto wao, asante kwa ajili ya kila jambo jema ambalo umelitenda kwenye maisha yao. Baba ni asante. Baba ni asante, pokea sifa za mioyo yetu, tunakutukuza, tunakuinua wewe uliyetuponya, wewe uliyetukinga na ajali, wewe uliyetuponya na mambo mabaya, wewe uliyetufukuzia giza, wewe uliyetuondoa kwenye uchawi, wewe uliyetuondoa kwenye mateto yao, wewe uliyetuondoa kwenye mashikilio yao, wewe uliyetuondoa kwenye vifungo vyao, wewe uliyetuondoa kwenye kutokuamini. Baba ni asante, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye nguvu. Tazama ni wiki nyingine tena tunakukaribia, e Bwana, ukatusaidize, ukatuponye, ukatuuishe, ukatufungue. Roho wa neno karibu, roho wa ibada karibu, roho wa mafunuo karibu, karibu kati yetu na ukatuhudumie. Baba, ulisema kwa damu tuanze, basi na sisi kwa damu tunaanza ibada yetu. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye device zote, madhabahu Baba, kwenye kila network, kwenye kila nyumba ambao sauti hii inasikika, tunaiachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu nena mema, ponya, uisha, fungua. Damu ya Yesu onyesha mwelekeo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako. Roho wa ibada, roho wa neno, roho wa mafunuo, roho wa uponyaji, chukua nafasi yako, katuhudumu sawa sawa na Kristo apendavyo, katuhudumie, katuhudumie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen and amen. Amen and amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya, rafiki mzuri wa maombi.
Amen.
Haleluya, rafiki mzuri wa maombi.
Amen.
Rafiki Mungu ni mwaminifu na Mungu ni muweza. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Naomba nikushuhudie ushuhuda huu afu niende kwenye neno. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Rafiki mzuri wa maombi, hapa katika madhabahu ya marafiki wa maombi kuna watu mbalimbali Mungu amewapa nafasi kwenye michakato inayoendelea sasa hivi ya kisiasa. Kuna watu Mungu amewapa nafasi kwenye michakato ya kisiasa. Yes, nadhani unajua michakato ya kisiasa jinsi inavyokwenda, na pasi Mungu, pasipokuwa na uweza wa fulani fulani, ujue mambo ni magumu. Kuna mtu mmoja kati ya wengi ambao wanagombea kutoka kwenye madhabahu hii, bahati mbaya figisu zilianza mapema sana, jina lake likakatwa. Wewe sema Mungu anaweza. We jiambie tu Mungu anaweza. We sema tu Mungu anaweza.
Amen.
Ehe. Rafiki mzuri wa maombi, naomba nikwambie jambo moja. Shetani kazi yake ni kukutisha. Shetani kazi yake ni kukuonyesha ufai. Shetani kazi yake ni kukuonyesha hili unalolifanya sio, hili unaloliendea sio, hili hapa sio la kwako. Kuna mtu fulani ndio anastahili, kuna mtu fulani ndio anaweza. Akaniambia, Bwana, huku mambo ni meusi. Nikamwambia tunalo neno, tunalo neno, na Bwana amesema ya kwamba akilituma neno lazima likatimize mapenzi yake, na lazima likatimize, lazima likatimilike. Baada ya muda tena ananipigia simu, jina limerudi. Kama sio Mungu ni nani? Rafiki wa maombi, kama sio Mungu ni nani? Ni Mungu ndiye atuteteaye. Ni Mungu ndiye atuteteaye. Ni Mungu ndiye atuteteaye. Ni Mungu ndiye atuteteaye. Rafiki mzuri wa maombi, napenda kukuambia jambo moja. Kwenye maisha yako jifunze kumtanguliza Mungu. Kwenye maisha yako kuanzia unapoamka, pumzi ya kwanza unapoitoa, mtegemee Mungu. Usisubiri vimeharibika ndio unakuja kumtegemea Mungu. Usisubiri vimeisha ndio unaanza kumtegemea Mungu. Tangia siku ya kwanza nimewaona watu ambao wako kwenye Hii madhabahu wakigombea nafasi mbalimbali, tokea wanaanza, wameanza na Mungu. Yaani ile hatua ya chini kabisa wanaanza, walianza na Mungu. Yaani na ndio maana rafiki mzuri wa maombi, ni rahisi sisi kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, hatukuanza na mtu, hatukuanza na connection, hatukuanza na fulani bini fulani, tulianza na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulianza na wewe kwenye hiki tusaidie, kwenye hiki tusaidie, hapa tuvushe, hapa tupeleke pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, jifunze kuanza na Mungu. Wengi tunaonaga aibu kurudi mbele za Mungu kwa sababu hatumtangulizagi Mungu kwenye mambo yetu. Wengi tunaonaga aibu tena kumwambia Mungu, hapa nimeshindwa, hapa siwezi, kwa sababu unajua kabisa kwenye hatua zako ulienda kwa akili zako, unajua kabisa kwenye njia zako ulipita peke yako, na ndio maana tunaonaga aibu. Rafiki, naomba nikwambie, tunakoelekea ni kukubwa sana. Rafiki mzuri wa maombi, we mwenyewe umekuwa shuhuda. Neno la vijana wataamka, vijana wameamshwa, kuna uamsho, mambo yamefunguka, wingu limefunguka. We mwenyewe ni shahidi. Sasa hivi unasikia hilo neno isivyokuwa kawaida kwenye masikio yako. Jifunze kutembea na Mungu. Jifunze kutembea na Mungu. Usije ukasema niliachwa. Usije ukasema sikusikia. Usije ukasema mimi yani nilisikia nikaona kama sihusiki. Rafiki mzuri wa maombi, nyakati tunayoiendea ni ya kufa na kupona. Nyakati tunayoiendea ni ya kufa na kupona. Ng'ang'ana na Mungu isivyokuwa kawaida. Jiambie na waambie watu wakuone, mwambie sisi na Mungu hatutaondoka kama kafara, hatutakufa kama vibudu. Sisi na Mungu, Mungu na sisi. Hakuna mshale utaoruka kwenye nyumba zetu, hakuna tauni itayoipata nyumba yetu, kwa sababu sisi na Mungu, Mungu na sisi. Biashara zetu hazitafanya vibaya, watoto wetu hawatafanya vibaya. Yale mabaya yaliyokusudiwa katika ubaya wake hayatakaribia nyumba zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hilo ni neno langu kwako rafiki, mtake Mungu. Mungu analipa. Jamani, Mungu analipa. Wapendwa, Mungu analipa. Wapendwa, Mungu analipa. Jamani, Mungu analipa. Tung'ang'ane. Kuna majira unaweza usione kama Mungu anasaidia chochote. Kuna majira unaweza ukasema watu wanaoongea hili neno ni waongo. Kuna majira unaweza ukasema Mungu umeniacha. Kuna majira unaweza ukasema mimi ndio yule ambaye sitakikani hata kupumua kwenye hii dunia. Kuna majira, rafiki mzuri wa maombi, ni majira ya kutengenezwa, ni majira ya kuumbwa, ni majira, rafiki mzuri wa maombi, ya kutoka kwenye kila aina ya uchafu, nia mbaya, kutoka kwenye kila aina ya vifungo. Hayo majira sio mazuri. Uwaga sio majira mazuri, kwa sababu yamebeba machozi, yamebeba sintofahamu, yamebeba giza ndani yake, yamebeba uchungu ndani yake, kwa sababu unakuwa unajiuliza, au mimi siombi vizuri, au mimi sitoi sadaka nzuri, au mimi jamani, au mimi nakosea wapi? Hauna unapokosea. Rafiki, niko hapa kukwambia ya kwamba haukosei sehemu, uko kwenye mchakato, unachakatwa, unachakatwa, unachakatwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, unachakatwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unachakatwa kwa ajili ya kesho iliyo bora, unachakatwa kwa ajili ya kuingia kwenye yale makuu ambayo Mungu amekuandikia. Rafiki, usivunjike moyo, usijiambie mbona mimi ni fungu la kukosa, usijiambie mbona mimi ndio yale yale kila siku, usijiambie neno hilo, jiambie niko kwenye mchakato, nachakatwa. Wewe ambie nachakatwa, iambie nafsi yangu, nafsi yangu, tunachakatwa, tunachakatwa, lakini ipo siku yako majira yatafika, tutabakia tunacheka, tunaucheka ule wakati uliopita, tutautazama, tutasema ye, huyu ni Bwana, Huyu ni Bwana. Kuna nyakati njema zinakuja, hautalia milele, hautakaa kwenye hiyo shida milele, hautakaa kwenye hiyo aibu milele, hautakaa kwenye hiyo shida, hilo giza, hivyo vifungo, hautakaa hapo milele. Jifunze kuiambia nafsi yangu, nafsi yangu, hapa sio rahani kwako, rahani kwako ni kwa Bwana. Hapa unapita na hautakiwi kukaa hapa, unapita na hautakiwi kung'ang'ana hapa, unapita na hautakiwi kukubaliana na hivi vitu. Wewe unaondoka, wewe ni unapita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa nakusalimia rafiki mzuri wa maombi. Shalom, shalom, shalom rafiki. Yesu ni Bwana, anatutendea, anatushindia, anatupa hata tusivyostahili kupewa. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mzuri. Tuende kwenye somo la leo, rafiki mzuri wa maombi. Haleluya. Tuende kwenye somo la leo, rafiki mzuri wa maombi. Amen, amen. Naomba usome na mimi Nahumu 1 mstari wa 9. Nahumu 1 mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, kuna mateso mengi tumekuwa tukiyapitia, na kuna mateso mengi yamkini tumearithi kutoka kwa wazazi, koo tunazotokea. Kuna mateso yapo, kuna mateso kweli kwenye nafsi zetu, tunashuhudia ya kwamba kuna mateso tunapita. Wengine ni uzazi, wengine ni elimu, wengine ni biashara, wengine ndio kuto kusogea, wengine ni vifungo. Kuna mateso ya kila namna ambayo binadamu wanakuwa wanayapitia. Mateso haya saa nyingine yanatusababisha, rafiki mzuri wa maombi, kumtafuta Mungu kwa kiu au kumkimbia Mungu. Sio kila mmoja anayepita kwenye mateso anatakaga kumtafuta Mungu. Sio kila mmoja anayepitia sintofahamu uwaga anarudi mbele za Mungu na kumuuliza Mungu ya kwamba nimekwama hapa, naomba unisaidie. Watu wengine wakiwa wanapita kwenye mateso ndio muda wao wa kupoteza kabisa. Kuna watu wakipita kwenye mateso ndio basi tumewapoteza katika macho ya nchi, katika uso wa nchi, katika binadamu, tumewapoteza hawa watu, kwa sababu anapoingia kwenye mateso ni kama anakuwa ameingia kwenye vifungo vya nafsi, anakuwa ameingia kwenye sintofahamu. Wengine tunapokabiliwa na mateso, rafiki mzuri wa maombi, wengi tunakuwa ni watu wa kulalamika. Kumbuka, ukianza kuwa mtu wa malalamishi na kulalamika, unafungua mlango wa vitu vingine, unajifungulia lango la vitu vingine. Mtu yoyote mwenye kupenda kulalamika, kumbuka roho ya uchungu itakuwa ni sehemu yako, kwa sababu kila dakika na kila saa utakuwa unaona unaonewa, utakuwa unaona unatengwa, utakuwa unaona watu hawakuelewi. Kwa hiyo roho ya manunguniko, rafiki mzuri wa maombi, inakuinulia uchungu na maumivu ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini rafiki mzuri wa maombi, haitakikani kuwa hivi. Tunapopita kwenye changamoto ya namna yoyote, tunapopita kwenye mateso, tunatakiwa tumtafute Mungu kwa kiu maradufu. Tunatakiwa tumwite Mungu sana. Tunatakiwa, rafiki mzuri wa maombi, tukae na tujinyenyekeshe mbele za Mungu. Rafiki mzuri wa maombi, mwangalie Ayubu. Ayubu alipopatwa na changamoto, tunamuona Ayubu alikuwa alalamiki. Yule baba, kila mtu, rafiki zake, mkewe, walikuwa wakienda pale wanamuongelesha maneno ambayo kibinadamu unaweza ukachangamana na yale maneno, ukaambatana na yale maneno, ukakubaliana na yale wanayosema. Mwisho wa siku linatafutwa neno. Kumbuka, Mithali inatuambia tutategwa.
Kwa vinywa vyetu, maneno yetu yatatutega, tutategwa na tutakamatwa kwa ajili ya maneno tunayojinenea. Wakati wa mateso, rafiki mzuri wa maombi, kuwa makini sana na maneno unayoyatamka. Kumbuka, maneno ni uhai, maneno yana uzima, maneno yana mauti. Maneno ndio kitendea kazi cha kutekeleza mambo duniani. Kwa neno dunia iliumbwa, kwa neno vitu vilifanyika. Kwa hiyo wakati wa mateso, wakati wa changamoto, wakati wa tabu, tazama maneno unayoyaongea. Maneno yako yanaweza yakakusababisha ukaketi kwenye hiyo tatizo miaka na miaka. Maneno yako yanaweza yakakusababisha, rafiki mzuri wa maombi, ukakaa kwenye hayo mateso kipindi kirefu, wakati haukutakikana kukaa kipindi kirefu kiasi hicho. Maneno yako wakati unapita kwenye mateso. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kuwa makini sana rafiki wakati unaongea kuhusu tatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na rafiki mzuri wa maombi, unapopita kwenye changamoto, kataa kufanana na changamoto unayoipitia. Kataa kufanana na changamoto unayopitia. Watu wengi sana tukiwa tunapita kwenye sintofahamu, tunataka tuendane na changamoto tunazopitia. Kuna mtu ni kweli hauna pesa, ni kweli kabisa chakula hauli vizuri, lakini unataka kumwonyesha kila mtu ya kwamba yani mimi ndo sijala, yani mimi ninapita hapa, yani mimi hivi, yani mimi ni hivi. Rafiki mzuri wa maombi, kataa kufanana na kile unachokipitia. Kataa kufanana na mateso unayopitia. Kataa kukiri mateso unayopitia. Amini ya kwamba kuna mfalme wa wafalme ambaye yeye anakomesha mateso na mateso hayatajirudia tena. Mara nyingi tunakuwa hatupati msaada wa kiungu kwa namna ambavyo tunayachukua matatizo, tunayabeba matatizo, tunayakumbatia matatizo. Kuna muda Mungu anajitokezesha kama Mungu kwenye maisha yako, anataka kukusaidia, anataka kukutoa kwenye hiyo shida, wewe unang'ang'ania shida. Kuna watu tunapenda kung'ang'ania shida. Ni tunapenda, hamna lugha nyingine, ni tunapenda kung'ang'ana na shida toka asubuhi mpaka asubuhi. Kuna mtu analalamika, mgongo wangu, mgongo wangu unaniuma, yani mimi naumwaga tu mgongo, yani mimi miguu tu ndio inanitesa, yani huu ndio ugonjwa wangu, yani hiki kisukari ni kisukari changu, yani hii kansa ni kansa yangu, yani huu umaskini ni umaskini wangu. Mungu anakuuliza, unakubaliana na mateso? Kwa kinywa chako unayakubali mateso? Kwa kinywa chako. Kwa hiyo saa nyingine inamuia ngumu Mungu kututetea kwa sababu sisi wenyewe kuna namna tunakubaliana na mateso. Rafiki mzuri wa maombi, kataa mateso. Hujaumbwa kuja kuteseka wewe, hujaumbwa kuja kuyatumikia mateso, hujaumbwa kuja kuyahubiria mateso, hujaumbwa kuja kuyasifia mateso, hujaumbwa kuja kutabiri juu ya mateso yako, hujaumbwa hivyo. Rafiki, Mungu amekuumba katika uwezesho mkuu. Mungu ameweka mawekezo ndani yako yasiyokuwa ya kawaida. Mungu ameweka namna nyingi za kutisha ndani yako. Wewe ni project ya Mungu. Wewe ni biashara ya Mungu chini ya jua. Jiambie, mimi ni biashara ya Mungu chini ya jua. Mungu atamani kupata hasara kwa ajili yangu. Mungu atamani kuona anakosa wateja kwa ajili yangu, kwa sababu mimi nikifunguliwa, mimi nikijibiwa, mimi nikaonekanika, mimi nikapona, mimi nikavuka, kuna watu watamtaka Mungu. Kuna watu watasema, namtaka Mungu wako, namtaka Mungu wako, nataka Mungu anayekufungua, nataka Mungu anayekusaidia, namtaka huyo Mungu ambaye usiku na mchana anakushindia, namtaka huyo Mungu ambaye usiku na mchana anatetea watoto wako. Mbona watoto wako ni kichwa na wala sio mikia? Mbona familia yako imetulia? Mbona nyumba yako ina upendo? Mbona biashara zako zinaenda? Na mimi namtaka huyo Mungu. Wewe ni project ya Mungu. Kwa hiyo unapoyang'ang'ania matatizo, Mungu anakushangaa. Unapong'ang'ana na hizo shida, Mungu unamchelewesha. Unamchelewesha Mungu kuyatenda mambo yake. Unamchelewesha Mungu kutoa utukufu wake. Unamchelewesha Mungu kuwavuta watu wengine wamjilie yeye. Kataa mateso. Yeye mwenyewe amesema anakomesha mateso na hayatarudi mara ya pili. Kataa mateso. Hujaumbwa kuja kuteseka hapa. Haujaumbwa uje duniani uje kupata shida. Hapana.
Wana wa Israeli walienda utumwani Misri, walitulia. Shida zilivyowazidi, utumwa ulipowazidi, walimwambia Mungu, wakaanza kulia, walianza kujiona kabisa hawakuumbwa wao wawe watumwa, hawakuletwa duniani waje kuwa watumwa. Unaona katika Kutoka 14:30 hawa watu wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumwambia Mungu, hapana, sisi sio watumwa wa Farao, sisi sio chakula cha Farao, sisi sio watu ambao tutakaa Misri milele na milele. Tumechoka Mungu, tumechoka haya mateso, tumechoka haya mateso. Ndicho Mungu anachokitaka akisikie kwako leo. Mungu anataka akusikie kwa kinywa chako ukimwambia, Baba, imetosha. Kama kuzunguka mlima huu nimezunguka, kama kutembea kwenye hii shida nimetembea, kama kwenda mahospitali nimeenda, kama kunywa vidonge ndo nimekunywa, kama madeni, Baba wewe ndio wajua, ninanuka madeni. Kila ninapokatisha ni mikopo, kila ninapokatisha wananinyoshea vidole, wananiona mimi ndo sintofahamu, wananiona mimi ndio yule niliyochelewa, wananiona mimi ndio yule mtu ambaye nimeachwa na Mungu. Lakini sivyo. Mungu hujaniacha. Mungu hujaniacha, ni mimi najichelewesha, ni mimi Bwana nimeyakubali haya mateso, lakini usiku wa leo ninakujilia na kukwambia kwamba nimechoka haya mateso. Kwa damu ya Yesu yaondoe, ondoa kila teso linalonitesa, kila teso linalosababisha nakosa usingizi. Mungu ulitenganisha majira, mchana na uwe mchana, usiku na uwe usiku, lakini haiwezekani mimi kila siku maisha yangu yanafanana, kila siku ni mchana kwangu. Mchana siwezi kulala, usiku siwezi kulala, kila nikiutafuta usingizi siuoni. Maana yake ni nini? Nina mawazo yasiyokuwa ya kawaida. Kila nikiweka ubavu hivi nikasema usingizi na uje, madeni ndio yananijilia, kushindwa ndo kunanijilia, kuchekwa ndo kunanijilia, kuzomewa ndo kunanijilia. Kila nikigeuka maisha yananizomea, sauti za watu zinanizomea. Kila nikigeuka nikijiangalia, nashindwa kutoka barabarani, nashindwa kuambatana na watu. Mungu na imetosha, imetosha Mungu na imetosha. Ingilia kati ya aibu yangu leo, ingilia kati ya aibu yangu leo. Umesema katika Nahumu 1:9 utakomesha mateso. Mungu wa miungu uliyekomesha mateso kwa Raheli, ukampa mtoto, ukamtoa kwenye utasa, na mimi leo kila aina ya utasa kwenye maisha yangu, Mungu komesha. Niko tayari kuambatana na wewe, niko tayari kulitukuza jina lako, niko tayari Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, rikuza na matoria na bozada kataya rekozoto koria na mando robosi ya kapaya rikayebosa yekorobosa naya. Baba, komesha mateso. Baba, niko tayari, niko tayari Jehova, komesha kila mateso, kila mateso naye akakomeshwe leo. Rakozopra na mayande rekozupra na mayanta yekozototorianta yekalia na mazopa yesototoria. Kila mateso, kila mateso e Bwana, komesha mateso, mateso ya majini mahaba, mateso ya chuma ulete, kila mateso e Bwana yanayowatesa marafiki wa maombi. Baba, umesema kwenye Nahumu 1:9 ya kwamba utakomesha mateso na mateso hayatajirudia tena. Basi e Bwana, usiku wa leo pita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, rafiki baada ya rafiki, komesha mateso yake, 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 komesha mateso yake. Kila mateso komeshwa leo, kila mateso ya mapepo, uchawi, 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 elobosa na bata, kila mateso ya uchawi, kila mateso ya uchawi, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa jina la Yesu, koma kwa jina la Yesu, kuanzia leo, koma kwa huyu mtu, koma kwa huyu mtu, koma kwa huyu mtu, toka kwenye maisha yake, toka kwenye nyumba yake, toka kwa watoto wake, toka kwenye afya yake, toka kwenye biashara, kuanzia leo Bwana, yekoria na bata, Yesu tokoriaba, kila mateso, kila mateso, koma, komeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mateso ya usingizi Baba, kwenye usingizi watu hawalali, nafsi zao zinateswa, nafsi zao Zinatumikishwa usiku wa leo, e Bwana, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso kwenye ndoto zao, damu ya Yesu leo komesha mateso. Raka jerbata, damu ya Yesu leo komesha, komesha, komesha hayo mateso, mateso kwenye ndoto, ndoto za kulishwa, ndoto za kukimbizwa, ndoto za wanyama, kila ndoto, kila ndoto mbaya, kila ndoto mbaya, kila mateso yaliyopo kwenye ndoto, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha, damu ya Yesu komesha, damu ya Yesu komesha, iko lionobosa kila mateso kwenye uchumi wao, Baba hapana, Jehova imetosha. Kama ni madeni Baba tumekopa, kama ni mikopo Baba tumekopa, komesha leo kila la, kila mharibifu, kila la uchumi wangu, uchumi wetu, kila la, kila la, kila mharibifu Baba leo mkomesha, Baba leo mkomesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichopo kwenye uchumi, damu ya Yesu leo komesha kila maneno ya waganga, kila maneno ya waganga, kila dawa, kila matamko, kila uchawi, kila giza lililopo kwenye uchumi, Baba leo komesha kila chuma ulete, kila vizuizi, kila mipaka, kila vizuizi, kila mipaka, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha. Damu ya Yesu pita, pita na ukomesha, pita na ukomesha, pita na ukomesha, komesha leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba komesha, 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 komesha mateso ya uchumi, mateso ya uchumi, kila mateso yekorabakazana badabada Jekopayalamata Yesototokoria. Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha Yekotopigita Yesotokoria, kila mateso yaliyopo kwenye pesa zetu. Kweli pesa tunapata, lakini kila tunapopata ni magonjwa, ni misiba. Baba, kila mateso yaliyopo kwenye pesa zetu, Baba leo komesha, komesha, komesha yule ala, yule mharibifu kwenye hizi pesa, Baba leo komesha, Baba leo mkomeshe kwa damu ya Yesu. Baba leo muondoe, Baba leo mtoe kila chanzo kinachoharibu uchumi wetu, kila chanzo kinachocheza na uchumi wetu, kila uharibifu, kila uharibifu leo unakomeshwa, leo unakomeshwa. Baba leo komesha, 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 komesha kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu leo unakomeshwa kwenye pesa zetu, leo unakomeshwa kila uharibifu kwenye vyanzo vya uchumi, vyanzo vya uchumi. Damu ya Yesu leo, damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu leo, damu ya agano, damu ya agano ikula makaya, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, pita komesha, pita komesha, damu ya agano, pita komesha kila mateso, kila mateso kwenye maduka yetu, vyanzo vya uchumi wetu, kazi za mikono yetu, kule makazini tulikoajiriwa. Baba leo komesha, Baba leo komesha, koma na komesha, koma komesha kila maneno, kila uharibifu, kila vikwazo, kila mipaka, kila vikwazo, kila mipaka, kila giza, kila kamba, kila maneno, kila maneno leo Bwana komesha, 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 komesha leo, komesha yiko lionobokoma, pita kwenye maduka, pita kwenye makampuni, pita kwenye hizo tenda, pita komesha, pita komesha, komesha Bwana, komesha leo kila mateso. Baba leo komesha, komesha, komesha yekozobekidebata yekozototo, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, elebosata leo komesha, komesha mateso, komesha mateso, komesha mateso, komesha mateso, kila mateso kwenye hayo maduka, mitaji haikai, wateja hakuna, oh, pasanabata, kila giza, kila giza. Wewe uliye nuru ya ulimwengu, tunaita nuru. Wewe uliye nuru, wewe uliye nuru, nuru, we nuru, nuru leo angaza, leo nenda angaza, leo Bwana Angaza wewe uliye nuru, angaza madukani, kila duka, kila maduka, kila makampuni, kila biashara, kila viwanda, wewe uliye nuru, leo na uangaze, leo na uangaze, fukuza hilo giza, fukuza hilo giza, fukuza hilo giza, fukuza hilo giza.
Mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, leo unaniachilia. Rekozoyamanda, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mateso ya biashara, mateso ya biashara, mateso ya kiujenzi, mateso ya kumiliki, osatayamande, kila mateso ya kuanzisha biashara, kila mateso ya kutokumiliki, kila mateso ya kutokutawala, kila mateso ya kutokumiliki, pita barabataraba, rekozatayamande, zakatarabayande, rekozoyabadabazaya, yekorabazayamande, kila mateso, kila mateso, kila mateso ya kuzini, kila mateso ya hadharani, oshakarabadabadabadaba, lekazotiamanderekaya, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye mateso, ninatoka kwenye mateso, mateso niachilie, mateso niachilie, mateso kwenye mateso, mateso natoka kwa jina na damu ya Yesu, natoka kwenye mateso, mateso unaniachilia, unaniachilia mateso, mateso unaniachilia, Baba unaniongoza, mateso unaniachilia, rabazotoyamanda rabazo
Wewe uliye nuru, wewe uliye nuru, Baba leo komesha, komesha hilo giza, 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 komesha hilo giza. Giza na ukome, giza na uondoke, giza na ukome, giza na uondoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba leo komesha vyanzo vya magonjwa Baba leo leo, kila HIV, kila HIV, kila HIV, kila HIV, koma, komeshwa, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu. Kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe, kila kansa leo komeshwa, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
rekozoyamande, masema nakomesha kila mateso Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo ninakomesha kila mateso ya kuzini kwa jina la Yesu, kila mateso ya kuzini kwenye maisha yangu, kila mateso ya kutokumiliki, kila mateso, kila mateso, mateso ya ujinga, mateso ya kupoteza, mateso ya kutokumiliki, mateso, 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 rekota sadamande, mateso mateso ya kutokuwezesha, mateso ya kutokufikia, mateso ya kutokuendesha mahitaji ya kwako, rekwazatayamande rekoza.
Kila kansa, dalili za kansa, steji za kansa, leo komeshwa, komeshwa. Mateso kwenye kichwa, mateso kwenye macho, mateso kwenye pua, mateso kwenye tumbo, mateso kwenye uzazi, komeshwa leo, komeshwa leo. Kila uvimbe kwenye hiyo mirija, kwenye mji wa mimba, kila uvimbe kilio kwenye hizo ovari, komeshwa, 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 komeshwa.
Leo ninakomesha kwa jina la Yesu, leo ninakomesha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rabazotoria jatelia baradabasoto rekazatopayana ezamatarabayene yesadabazakata.
Lekalia Baba leo komesha elosototokoliaraba lekalia na mazaya orobokosotopakayarabata alebosotokayarabaya yesenemadabada.
Kila mateso, kila mateso kwenye maisha yako, pita na uniachilie, pita na uniachilie kwa jina la Yesu, pita na uniachilie.
Leo unakomeshwa kila uvimbe, komeshwa kwenye hizo ovari, kila maji yanayojaa kwenye ovari, kila maji uliopo kwenye ovari leo unakomeshwa, komeshwa wewe kwa damu ya agano, kwa damu ya agano.
Ninakomesha, ninakomesha, ninakomesha kila mateso, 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 mateso. Arabazotoyabadaba, kila mateso, kila mateso, mateso ya magonjwa ya ukoma, mateso ya magonjwa ya kumiliki, yasoto parabayamande, zakatarabayande, rekozakatarabazeriamande, esotobayana, yesakarabazerimanda, rekayazotiamande, kila mateso, nakomesha kila mateso, kila mateso kwenye maisha yako, kila mateso, kila mateso, mateso yanayotokana na ukoo, mateso yanayotokana na kabila, mateso yanayotokana na maombi, mateso yanayotokana na njia, mateso yanayotokana na nyota, rekosha pataramande, leo ninakomesha, ninakomesha, nakomesha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, nakomesha kila mateso ya zoto paradamande, riko zata jakarabazeria kosarabazariamande, kila mateso, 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 kila mateso ya kutokumiliki, ya kutokuwa amani, ya kutokujiamini, kila mateso ya kutokujiamini, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, leo ninakomesha kila mateso ya kutokujiamini, kila mateso ya kutokujiamini, kila mateso ya kutokujiamini, nakomesha leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mateso ya kutokujiamini, mateso ya kutokujiamini, leo unaniachilia, leo ninakomesha komesha, leo ninaweka komesho, leo ninaweka komesho, leo ninaweka komesho.
Ayakutupa ayikurukuta yesotototoko ikalienabakaba kwa damu ya agano, komeshwa, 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 komeshwa. Toka wewe, toka wewe maji, toka kwenye hicho kizazi, toka kwenye hiyo mirija yekosopa baba, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo ganzi, toka kwenye hiyo mifupa, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso kwenye hedhi yake, hormone imbalance, kila mateso ya ujuzimu, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso ya ini, figo zote, bandama zote, kila mateso ya utumbo mdogo, utumbo mkubwa, kila mateso, koma, komeshwa, koma, komeshwa, koma, komeshwa, koma, komeshwa, ayukapagula yesotokoriapa, kila mateso koma na ukomeshwa, koma na ukomeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mateso, mateso ya umaskini Elebo Jakata, mateso ya umaskini, mateso ya umaskini, koma na ukomeshwe. Umetutesa sana, kizazi baada ya kizazi, mtu baada ya mtu, mateso ya umaskini leo unakomeshwa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, pita kwenye umaskini, kila vyanzo vya umaskini, kila matamko, kila maneno, kila vizuizi vilivyopo kwenye umaskini, Baba leo komesha umaskini, koma umaskini, komeshwa umaskini, koma, koma kwenye damu yangu, koma kwenye DNA zetu, koma kwenye ukoo wetu, koma leo, koma, komeshwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rabazatomayane rekoshamatarabayane rikazayamande, mateso ya kutokujitambua, ya mateso ya kutokujitambua, natakiwa nifanye nini kwa wakati gani, natakiwa niende wapi, kwa wakati gani, natakiwa nimiliki nini kwa wakati gani? Rabazotia manda rakazoria manda jakaparayamanderekozoria lekozayamande, kila mateso, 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 mateso ya kutokujitambua, mateso ya kutokujielewa, leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaweka komesho, naweka komesho, naweka komesho, naweka komesho, ninakomesha kwa jina la Yesu, nakomesha kwa jina la Yesu, nakomesha kwa jina la Yesu, kila mateso, kila mateso, mateso ya kutokujitambua, ya kutokujitambua, nakomesha kwa jina la Yesu, naweka komesha kwa jina la Yesu, komesha kwa jina la Yesu, nakomesha kwa jina la Yesu, rapazakarabaya rekoria bazayamande, kila mateso, kila mateso yanayotokana
Kila umaskini, roho za umaskini, roho za umaskini, kila umaskini uliyejificha kwenye magonjwa, uliyejificha kwenye magonjwa, leo unakomeshwa, leo unakomeshwa. Roho za umaskini uliojificha kwenye uzinzi, kwenye ulevi, kwenye ukahaba, roho za umaskini leo unakomeshwa, leo unakomeshwa.
na ukoo wangu, yanayotokana na kabila langu, yanayotokana na upande wa mama, yanayotokana na upande wa baba, leo ninaweka komesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umejificha kwenye hizo addiction, leo unakomeshwa.
Rabazatuyamanda shakarabazaya rekazayamanda yasaka
Roho za umaskini, roho za umaskini, roho za umaskini.
Roho za umaskini leo unakomeshwa, koma, komeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yeko paradabazade mandere jakarabazadori karabazada mande rekaya badabazada rekoya bazada mande rekosakaya mande ibazada labazada rakasada labazada lekaya da yesakaya mande.
Koma wewe, koma, koma na ukomeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Kila mateso, kila mateso, kila mateso
Wewe umaskini, koma, koma kwa damu ya Yesu, komeshwa leo.
leo ninakomesha kwa jina la Yesu. Leo ninakomesha kwa jina la Yesu.
Rakoshabana, komeshwa, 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 komeshwa.
Leo ninakomesha kwa jina la Yesu.
Umaskini wa babu, umaskini wa bibi, koma, komeshwa.
Ninakomesha kwa jina la Yesu. Kila mateso, mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso, mateso ya umasikini wa kizazi na kizazi, ya umasikini unaotokana na ukoo wako, leo inakomeshwa.
Umaskini wa kizazi baada ya kizazi, leo unakomeshwa, leo unakomeshwa. Koma, komeshwa, koma, komeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Komeshwa kwa jina la Yesu, komeshwa kwa jina la Yesu, nekakomeshwa rekazoto ya mandarabaya, nekakomeshwa kila magonjwa yanayotokana na ukoo, yanayotokana na kabila, yanayotokana na DNA.
Magonjwa ya kurithi leo mnakomeshwa, koma, komeshwa. Kila sukari, kila presha leo mnakomeshwa. Magonjwa ya ini leo mnakomeshwa, koma, komeshwa. Magonjwa ya vichwa leo mnakomeshwa.
Orabazato jakabarabazande, nekakomesha kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya miguu leo mnakomeshwa. Uzito uliozidi leo mnakomeshwa, koma, komeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rasakapata lekobarayama jakoyebazade rekozokotobaya yesakabayamandaraba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, koma wewe uharibuye ndoa zao, wewe uliyekaa lango la ndoa, koma, komeshwa.
Yakalaya bazoria mandere kozoria rekazada mandere kozoria mandere jakarabazada mande rekoya bazada bazade rekashoko paya mande.
Wewe mharibu unayeharibu hizo ndoa, unayeharibu hayo mahusiano, koma, komeshwa.
Kila mateso ninakomeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno, kila matamko, kila dawa, kila viapo, kila uharibifu, kila uhalifu uliopo kwenye ndoa, damu ya Yesu leo, kila vita, kila visirani, michepuko, damu ya Yesu leo, kila jambo la agano, kila agano la kipepo, kila agano la kipepo, majini mababu, leo mnakomeshwa.
Kila maneno, kila matamko, kila rekasoko kila ulio kwenye ndoa, kila kila leo
Koma kwa jina la Yesu, koma kwa damu ya Yesu, koma kwa jina la Yesu. Toka kwenye hizo ndoa, toka kwenye mahusiano, toka kwenye hizo ndoa. Kila uhalifu, kila uharibifu uliopo kwenye ndoa leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, leo unakomeshwa. Komeshwa kwa damu, komeshwa kwa damu. Reposa badabada, yekorobosa bada, yekeria na mama mama. Shokopozodota lekazekotokoria la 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 baba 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 rokorobobobobosa yakazana badaba yokozotopata ikalia na makoba. Kila mharibu, kila mharibifu, kila mharibu kwenye ndoa zao, koma, komeshwa. Wewe mharibu, wewe dada mharibu unayeharibu hii ndoa, koma, komeshwa, koma, komeshwa. Njia zako na zijawe utelezi, koma na ukomeshwa. Toka wewe, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Wewe mharibifu, wewe mharibu, wewe mharibifu, wewe mharibu, koma na ukomeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso kwenye hizo ndoa, kila mateso kwenye hizo ndoa,
Kila mateso ya ndoto leo iko ndani ya Yesu na kwa jina la Yesu.
kila mateso kwenye hizo ndoa. Lezoplana mayendolobosai lakoshoplana bakoro antetotoshele bakapa ezota kayelebosanaba. Oh, mateso, mateso, umejificha wapi mateso? Leo unakomeshwa, leo unakomeshwa kwenye hii ndoa. Kila mateso kwenye ndoa, kila mateso kwenye mahusiano, uko wapi wewe? Uko wapi mateso? Komeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Koma, komeshwa, koma, komeshwa, koma, komeshwa, koma, komeshwa. Kila vifungo vinavyozuia watu kuingia kwenye ndoa, kila vifungo, kila mipaka, kila matamko, kila matendo ya kiganga, ya kishirikina, ya yule mhalifu, ya kule kuzimu, yanayozuia kuingia ndoani, damu ya Yesu leo komesha wewe, komesha damu ya Yesu, komesha damu ya Yesu, damu ya agano, piga maagano, kila agano leo nakomeshwa, maagano yote leo mnakomeshwa, kila agano, kila maagano, kila agano, kila maagano leo mnakomeshwa, leo mnakomeshwa, maagano yote, kila agano, kila agano la mababu, la mabibi linalotesa watu na ndoa zao, linalotesa watu kuolewa, watu kuoa, damu ya Yesu leo piga maagano, kila agano leo, leo linakomeshwa, leo linakomeshwa, kila madhabahu Yekosha kila madhabahu, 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 kila madhabahu leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, koma, komeshwa, koma, komeshwa, yale patita yesototototo, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, kila madhabahu koma kwa jina la Yesu, hautainuka tena, hautatesa tena. Kila mateso Baba amesema anayakomesha, nami naungana na kukomesha mateso kwenye kila aina ya chanzo. Alebosabada alokoshodora yekoriodokoto ayabakubaga elekosotorodo yekanamayalaba yesotokoriobo, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu koma, komeshwa, achia wewe madhabahu, achia, achia wana wa Mungu, waachie watapike, waachie wateme, waachilie leo olabosakata kila mateso yanayotoka kwenye madhabahu, yanayotoka kwenye madhabahu, leo unakomeshwa, leo unapigwa, leo unakomeshwa. Mateso toka, mateso ondoka, kila mbegu, kila mifumo, kila mbegu, kila mifumo, kila mbegu, mbegu, kila mifumo, mifumo ele msalaba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, leo mnakomeshwa. Leo mnakomeshwa. Baba, leo komesha, komesha hiyo, komesha hiyo mifumo, komesha hiyo mifumo, komesha hiyo mifumo, kila mifumo inayotukandamiza, inayotuzuia, kila mifumo ya kipepo, kila mifumo ya madhabahu, kila mifumo mibovu, kila mifumo mibaya, leo inakomeshwa kwenye uchumi wetu, kwenye maisha yetu, kwenye majina yetu, kwenye kuinuka kwetu, kwenye vipawa vyetu, kwenye kumiliki kwetu, kwenye kuenea kwetu, kila mifumo leo inakomeshwa, leo inakomeshwa, kila mifumo koma, koma, komeshwa kwa jina la Yesu. Leo mnazuiliwa, leo mnakataliwa, leo hamvuki, hamwendi kokote, hampenyi nyinyi. Kila mifumo, kila mbegu, kila mbegu Bwana, mbegu za uzinzi, mbegu za uongo, kila mbegu, mbegu, mbegu mbaya iliyopo ndani yetu leo unakomeshwa. Baba, leo komesha, komesha hizo mbegu, mbegu za jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja. Leo Baba komesha, uwa hizo mbegu ndani, uwa hizo mbegu leo, komesha Baba, komesha Baba, komesha Baba, komesha Baba, komesha, komesha leo, komesha leo, komesha leo, komesha leo, komesha leo, kila mbegu haribiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, haribiwa, haribiwa kila mbegu ndani yetu, kila mbegu ndani yetu, kila nia mbaya tulizozibeba leo zinaharibiwa, leo zinaharibiwa, leo zinaharibiwa. Baba komesha kila mbegu na ikakomeshwa. Lekoyana mande koja brada lekojo brada bakaso brada mezokoro sherena mandele bosaya matele kozoto pria. Baba leo komesha, Baba leo komesha, komesha lazokotoshe bradia lakatai hondo soprada. Baba leo komesha lezoko prada bayendolo soye la joprada bakozo predia leko joprada basaprada mantetorose pradia tashai leko zoprada bayonto lobosa la katoria na man
Komesha kwa damu ya Yesu kila mateso
lezo prada bashai zokoto prada bayonto predia yeko zoto prada ya mante leko joprada bayosa predia. Baba leo komesha yasoto tokorosa prida yeko shoprada bakolia nandai rekata brada bashoprada lokoto prada mayora. Baba leo kila mateso, kila mateso tunayoyakumbuka, kila mateso tusiyoyakumbuka, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso tuliyotembea nayo kwenye maisha yetu, tulioishi nayo kwenye maisha yetu, leo tunayaaga. Kila mateso kwa heri, kila mateso kwa heri, mateso, mateso, mateso ya magonjwa, mateso ya umaskini, mateso ya kukosa, kila aina ya mateso Baba leo komesha, leo ninayaaga mateso bye bye, mateso kwa heri, mateso kwenda, mateso ondoka, ikorobosa. Baba anakomesha, Baba anakomesha, nguvu ya kukomesha, komesha sasa, komesha sasa, komesha sasa, kila kutokwa damu, Kila kutokwa damu leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa. Kila nuksi balaa mikosi leo unakomeshwa, kila nuksi, kila balaa, kila mikosi leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, mikosi yote koma, komeshwa, koma, komeshwa, leo unakomeshwa.
Kila mikosi koma komeshwa, kila koma komeshwa, kila giza.
Lekozaha kila giza, kila giza, kila giza, kila giza lililoinuka kinyume na maisha yangu, kila giza lililoinuka kinyume na maisha yetu leo yanakomeshwa.
Kinyume na maisha.
Baba wewe
Baba leo
ni nuru, Baba wewe ni nuru,
Baba
Baba wewe ni nuru. Yekozana mashaya. Baba wewe ni nuru, auchangamani na giza, auchangamani na giza. Baba wewe ni nuru na giza sio sehemu yako. Aleko brada mayanda. Oh, pasherereba. Nuru ya Kristo pita leo, pita, pita ndani yetu, pita kwenye maisha, pita kwenye majina, pita kwenye kumiliki, pita kwa watu wetu. Nuru ya Kristo, komesha giza, komesha giza, komesha giza kwenye vyanzo vya pesa, Tigo pesa zetu, M-Pesa zetu, Airtel Money zetu, Baba Halo Pesa, benki zetu, Baba CRDB, NBC, Exim Bank, Baba DTB, komesha leo, komesha leo, komesha leo, kila giza koma, kila giza komeshwa, kila giza koma, kila giza komeshwa, komeshwa leo, giza na ukome, giza na ukomeshwa, giza na ukome.
koma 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 kwenye biashara zetu, kwenye biashara zetu, kwenye biashara zetu, koma giza na ukome, giza na ukome, kwenye biashara zetu, kwenye sura zetu, kwenye konta zetu, koma kwa damu ya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya kila
Giza, giza na ukome, giza na ukomeshwe, komeshwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaka yele Baba, ele bozota, agano, agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, komesha leo kila giza kwenye nyuso zetu, majina yetu, malangoni kwetu, kwenye anga letu, kila giza koma, kila giza komeshwa, anga lekobayana opozokoria koma, komeshwa, kila giza koma, kila giza komeshwa, kila giza koma, kila giza komeshwa, kila mateso yaliyoletwa na giza, kila mateso yaliyoletwa na waganga, wakuu wa anga, viti, mamlaka, kila mateso leo unakoma, leo unakomeshwa.
damu ya komesha leo, komesha leo kila giza kwenye nyuso zetu, kwenye majina yetu, kwenye anga letu, kila giza komeshwa kwa jina la Yesu, kwenye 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 ardhi, kila giza koma, kila giza kila giza koma, kila giza komeshwa, rikaparando kila mateso yaliyoletwa na giza, kila mateso yaliyoletwa na giza, kila mateso yaliyoletwa na giza, kila mateso yaliyoletwa na waganga, kwa jina la kila mateso leo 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 koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya agano.
Koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya agano, koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya agano, koma, komeshwa.
Korabazato jataparadamaya rekozosoto rakazato payamaya.
Baba, ekozana mahia basa, hamna kinachoendelea, kwa maana umesema mateso hayatainuka mara ya pili.
Koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya agano. Yesu.
Baba, umesema mateso hayatainuka mara ya pili, umeyakomesha. Basi e Bwana, leka zobra na mayanda, mateso, mateso, leo tunakata miunganiko na wewe. Yamkini mateso tulikukubali na kutokana na maneno yetu, tumekubaliana na wewe kutokana na maneno yetu, tumekukaribisha kwenye maisha yetu. Mateso tumekukaribisha, tumeona wewe ni mtu bora, tumeona ya kwamba tukiwa nawe tutaonewa huruma, lakini leo tumegundua ya kwamba wewe sio sehemu yetu. Mateso ya kila namna leo tunamalizana na kila miunganiko leo inakatwa, leo inakatika kila miunganiko na mateso, kila sadaka yoyote inayotuunganisha na mateso, kila miunganiko, kila miunganiko katika leo, katika leo, katika leo, katika leo, Baba tunakata kila miunganiko ya sisi na mateso, ya sisi na mateso. Baba leo tunakata kila miunganiko ya maneno, ya vitendo, ya hisia, leo tunakata kila miunganiko katika, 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 kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao, kila miunganiko ya sisi na mateso leo tunakata, leo tunaikata, leo tunaikata, leo tunakata kila miunganiko, kila miunganiko katika.
Za maneno, ya hisia, leo tunakata kila miunganiko, kata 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 kwa damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya moto, kwa damu ya Yesu,
Baba, tunavua mavazi ya mateso tuliyojivalisha. Baba, tunavua, tunavua, tunavua kila vazi mateso, kila vazi mateso leo tunavua kwa damu ya Yesu. Leo tunavua, leo tunavua kila mavazi ya mateso, kila mavazi ya mateso leo tunayavua, leo tunayatoa, leo tunavua.
Mwili wangu leo ninavua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasokoto ya
Baba, kila mavazi, kila mavazi, kila mavazi ya mateso lekojana madori alawasai, kila mavazi ya mateso Lejamandolo sopradia, kila mavazi, kila mavazi ya mateso Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua kila mavazi ya mateso, kila mavazi ya mateso.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kwa damu ya Yesu leo Baba kila Baba Baba kila mavazi ya kila mavazi ya mateso leko parabakasata Baba rikazokoshata kila mavazi ya mateso leo Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu kwa damu lazima kila kila mateso, kila vazi la kila vazi kila
Lejabla de kosa dabata lekozopra naindolobosata lekozoto prana mayanto lokosa yekeria na mama mama masha prada rokozo prada mayentolobosa lakojo prada badala bozoto lobosa lepapa malebosa pradia yekozoto korobosata lako prada bayolobosa. Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua kila mavazi ya mateso, kila mavazi ya mateso Baba tunavua, Baba tunavua, Baba tunavua reko shenebata ikoriodobosa yantotokoriapa, mavazi ya mateso leo tunakuvua, leo tunakuvua, leo tunakuvua rekojana Baba, kila sadaka, kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya sisi kuteseka, kila sadaka zilizoambatana na mateso, kila sadaka zilizoambatana na mateso, Baba leo tunaleta sadaka zetu, tunaleta sadaka zetu, tunaleta sadaka zetu tukiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu.
Baba leo kwa Yesu tunavua kila vazi la kila mavazi Baba kila vazi la mateso Baba leo kwa damu ya Yesu na lekosha Yesu Baba kwa ajili ya sisi iliyoambatana
Oh, bajekosa pradiaha bajerereusotokoria. Baba, sadaka zetu na sadaka ya damu ya Yesu ikalambe sadaka zote zilizosimamishwa na mateso. Kila sadaka, kila sadaka ikalambwe kwa moto, ikalambwe kwa sadaka ya damu ya Yesu. Kila sadaka leo inayosimamia mateso, kila sadaka leo inayoyapa mateso nguvu, kila sadaka leo inayosimamisha uhalali wa mateso, Baba, hizo sadaka leo zikalambwe, leo ikalambwe, kila sadaka lambwa, kila sadaka lambwa, sadaka zilizotolewa na ndugu zetu na watu wa kwetu, watu tusiowajua, kila sadaka inayosimama kutimiliza mateso, kutimiliza mateso leo, e Bwana, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka, kila sadaka e Bwana inayosimama mbadala wa mateso, Baba, lamba hizo sadaka zikafutwe na zisionekanike tena.
inayosimamia kila sadaka leo na watu kila sadaka inayosimama kutimiliza leo, leo kwa sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, lamba hizo sadaka, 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 kila sadaka ya Bwana mbadala wa mateso, Baba, lamba, lamba hizo sadaka
Jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, tunatangaza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ya kwamba mateso yetu yamekomeshwa, mateso yetu yamekomeshwa, mateso yetu yamekomeshwa, mateso yetu yamekomeshwa.
Mateso yamekomeshwa,
Baba, tunatangaza mbingu na zikasikie, ardhi na
mbingu
Ardhi na
ikasikie,
ardhi na ukasikie, uumbaji wa Bwana na ukasikie.
ikasikie, uumbaji wako wote Baba ukasikie, kuanzia mito, bahari.
uumbaji wa Bwana na ukasikie, uumbaji wa Bwana na ukasikie ya kwamba e Baba, tunatamka na tunaamini kila aina ya mateso leo yamekomeshwa na hayatarudi tena, hayatajirudia tena, hayatainuka tena. Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, ndivyo tunavyotangaza tukiambatanisha na sadaka zetu, ndivyo tunavyosema, ardhi na ukaandike, mbingu na ikashuhudie, mawe na yakashuhudie, Baba, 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 ya kwamba mateso hayatanyanyuka tena, hayatarudi tena, hayatatufata tena, hayatatutumikisha tena, hayatatukandamiza tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, takabali sadaka yetu na ikawe ni manukato mazuri mbele zako, ikapige Bwana, ikaondoshe kila aina ya mateso na mateso yakakomeshwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Baba, ni asante mwaminifu, asante. Tunachojua ya kwamba mateso yamekomeshwa kwetu na kwenye vizazi vyetu, kwetu na kwenye mali zetu, kwetu na kwenye vitu vyetu, kwetu na kwenye kila kitu kinachoitwa majina yetu. Hakuna mateso kujirudia tena, hakuna mateso kujirudia tena, hakuna mateso kujirudia tena, hakuna mateso kujirudia tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, asante kwa maana umetusikia na mateso yamesikia na yameondoka, yameondolewa, hayana uhalali tena wa kutufata, hayana uhalali tena wa kutukandamiza. Tunajizungushia wigo wa damu ya Yesu malangoni kwetu, njiani kwetu, anga letu, kila kinachoitwa kwa majina yetu, wigo wa damu ya Yesu. Hatutaguswa, hatutashikwa, hatutakamatwa, hatutatumikishwa tena. Mateso sisi sio wa kwako, ni mali ya Kristo, ni uhalali wa Kristo. Sisi ni project ya Bwana, sisi ni biashara ya Bwana, ni lazima ifanye.
Tufanikiwe sana, sawa sawa na Mwanzo 1:28. Tutazaa, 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 tutamiliki, tutatiisha, tutaongezeka, tutafanya yaliyo makuu na makubwa kwa jina lake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ni asante kwa maana umetusikia, amen. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja Baba, tunakuja tena mbele zako tukijikabidhi. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu isinyamaze kwenye usingizi wetu, nyumba zetu, watoto wetu wanapokwenda mashuleni, sisi wenyewe tunapokwenda kwenye biashara, kazi, shughuli mbalimbali. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu uende pamoja nasi, ukatulinde, ukatutetee, ukatuuishe, ukatufunike. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu, mfiche kila mmoja wetu, mtetee kila mmoja wetu, muongoze kila mmoja wetu, mkutanishe na wale watu sahihi. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu, usiruhusu giza likawa mateso kwenye maisha yetu, bali nuru ya Kristo tu ikatuangaze, tukaangazike tuingiapo na tutokapo, chochote tutachokifanya, nuru ya Kristo ikatuangaze, tukapendwe, tukasikilizwe, tukapendelewe kama wana wa Israeli walivyopendelewa na wana wa Misri. Yoyote atakayekuwepo mbele yetu na akatupendelee, ulimwengu ukatupendelee, uumbaji ukatupendelee, wanyama, binadamu wakatupendelee, nguvu za Mungu zikatupendelee, Roho wake na malaika zake wakatupendelee. Baba, hatuna cha kusema zaidi ya kusema asante. Endelea kututunza, endelea kutulinda, watoto wetu wakalindwe na wewe kwenye school basi zao, shule wanakokwenda. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu, usimwache hata mmoja wetu akapigwa, usimwache hata mmoja wetu akakandamizwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini. Tunagonga muhuri wa moto Roho Mtakatifu ya maombi yote ataifuta ya maombi amefuta mwenyewe. Tunakata roho zote za visasi, malipizi, mapatilizi na mafatilizi kwetu na kwenye kila kitu chetu, bali damu ya Yesu kama mlinzi mkuu endelea kutulinda, endelea kutupambania, endelea kutuuisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen.